الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulielezea wiki iliyopita almas'ala athania anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahadun ghayruhu fi ibadatihi, kwamba Allah haridhii kushirikishwa naye yoyote asiyekuwa yeye katika ibada zake. La malakun muqarrab wala nabiyyun mursal, si malaika mwenye kukurubishwa wala si mtume mwenye kupelekwa. Tukaelezea swala hilo la pili, halafu tukaelezea athalitha, masala ya tatu, anna man ataa ar-rasul wa wahada Allah la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasulahu, mwenye kumtii mtume na akampwekesha Allah haijuzu kwake kumpenda mwenye kumpinga Allah na mtume wake, walau kana aqraba qarib, hata kama ni ndugu yake aliye karibu sana. Tumeelezea swala hilo kwa kirefu. Sasa leo ni dalili ya hilo, dalili kwamba haifai mtu anayemtii Allah na mtume wake alafu akampwekesha Allah, haifai kumpenda mtu anayempinga Allah na mtume wake hata kama ni ndugu yake aliye karibu. Dalili ya sala hilo qauluhu ta'ala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Allah anasema hutakuta watu ambao wanamwamini Allah na siku ya mwisho, hutawakuta wanawapenda wale wenye kumpinga Allah na mtume wake, walau kanu abaahum, hata lau wakiwa ni baba zao, au abnaahum, au ni watoto wao, au ikhwanahum, au ni ndugu zao, au ashiratahum, au ni jamaa zao. Ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum biruhin minhu, hao Allah ameandika katika nyoyo zao imani na akawapa nguvu kutokana na yeye. Wayudkhiluhum jannat, na atawatia katika mabustani, tajri min tahtiha al-anharu, ambayo hupita chini yake mito, khalidina fiha, hali ya kukaa milele humo. Radhiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia. Ulaika hizbullah, hao ndiyo kikundi cha Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun, fahamuni kwani kikundi cha Allah ndicho chenye kufaulu. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu ta'ala la tajidu hadha khitabun linnabiy sallallahu alayhi wasallam, anaambiwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na daiman khitabu ikiwa ya mtume ni wanaambiwa umma mzima, isipokuwa tu baadhi ya mambo ambayo ni hasa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mambo mengine mengi akiambiwa mtume ndio unaambiwa umma wote wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa anaambiwa la tajidu, ay la yaqau hadha, halitatokea hili la kwamba waumini wanaomwamini Allah na siku ya mwisho halafu wanawapenda watu ambao wanampinga Allah na mtume wake. La yaqau hadha wala yakunu mawjudan abadan, wala haliwi jambo hili lenye kupatikana milele. An yakuna mu'minun billahi wa rasulihi yuhibbu al-kuffar, kuwa mtu anamwamini Allah na mtume wake halafu anawapenda makafiri, hili jambo halitatokea.
Fa in ahabbahum fa innahu laysa bimumin, akiwapenda basi huyo si Muislamu. Walau kana yadai dhalik, hata kama anadai hivyo, hata kama anadai ni Muislamu, lakini si Muislamu tena ikiwa anawapenda makafiri. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah fi al-Kafiyati ash-Shafiya, atuhibbu a'daa al-habibi wa tadda'i hubban lahu ma dhaka fi imkani wa kadha tuadi jahidan ahbabahu aina almahabbatu ya akha shaitani. Unawapenda maadui wa mpenzi wako, watadai hubban lahu, na huku unadai kwamba unampenda. Ma dhaka fi imkani, hilo haliwezekani. Wakadha tuadi jahidan ahbabahu, vile vile unawafanyia uadui, unamfanyia uadui jahidan, hali ya kufanya jihadi, ahbabahu, wapenzi wake. Wapenzi wa Allah unawachukia, unawafanyia uadui. Wale maadui wa Allah wewe unawapenda. Aina almahabbatu ya akha shaitani, yako wapi mapenzi ya Allah ewe ndugu wa sheitani? Kwa hiyo haiwezekani, ni jambo la haramu Muislamu kumpenda kafiri, ni jambo ambalo halitakikani na haiwezekani kwamba Muislamu anampenda kafiri, jambo hili ni la haramu. Yaqul fahadha la yumkinu abadan an yuhibba al-kuffar, sema jambo hili haliwezekani kabisa Muislamu kupenda makafiri. Yaqulu ana uhibbu Allaha wa rasulahu, Muislamu anayesema mimi nampenda Allah na mtume wake, halafu huko anawapenda makafiri, hili jambo haliwezekani milele. Liqaulihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bilmawadda, enyi mlioamini msiwafanye maadui wangu na maadui wenu kuwa ni wapenzi. Tulquna ilayhim bilmawadda, halafu mnawatupia mapenzi, mnawaonyesha mapenzi. Haitakikani. La tattakhidhu ni la nahia, la ya kukataza kwamba msiwafanye maadui wangu na maadui wenu kuwa ni wapenzi wenu. Ila qaulihi ta'ala qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahima walladhina ma'ahu. Qad kanat lakum uswatun hasana, nyinyi imepatikana kwenu kiigizo kizuri fi Ibrahima walladhina ma'ahu, kwa Ibrahim na wale waliokuwa pamoja naye. Ilikuwaje? Idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum, wakati walipoambia jamaa zao sisi ni wenye kuepukana na nyinyi. Wa mimma ta'buduna min dunillah, pia ni wenye kuepukana na hivyo mnavyoviabudu badali ya Allah. Kafarna bikum wa bada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha'u abada, tumekufuruni nyinyi, tumekukanusheni nyinyi, na umedhihiri baina yetu na baina yenu uadui na chuki, abadan, za milele, hata tuuminu billahi wahda, mpaka mumwamini Allah peke yake. Kwa hiyo hiki ni kiigizo kizuri kwetu kwamba Ibrahim na jamaa zake waliwakana jamaa zao na kuweka mbali kwa sababu ya ukafiri wao. Wa idh qala Ibrahimu liabihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun, mimi ni mwenye kuepukana na hivyo vyote mnavyoviabudu, illa alladhi fatarani, isipokuwa aliyeniumba, fa innahu sayahdin, yeye ataniongoza mimi. Kwa hii ni kiigizo kwetu, tumfuate Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam jinsi alivyomkana na kumweka mbali baba yake na jamaa zake kwa sababu ya ukafiri wao. Wa qawlihi ta'ala wama kana istighfaru Ibrahima liabihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu.
Haikuwa istighfar ya Ibrahima kumtakia baba yake istighfar isipokuwa kutokana na ahadi aliyoiahidi kumfanyia istighfari huyo baba yake. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, ilipombainikia kwamba yeye baba yake ni adui wa Allah, tabarraa minhu, akaepukana naye. Inna Ibrahima la awahun halim, Ibrahim ni mwenye kurejea sana kwa Allah na ni mpole. Hadhihi millatu Ibrahim, hii ndiyo milla ya Ibrahim. Tabarraa min akhihi aqrabi nnasi ilayhi, aliepukana na kukaa mbali na baba yake, mtu ambaye ni karibu zaidi kuliko watu wote kwake. Lamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, ilipombainikia annahu aduwwullah, kwamba baba yake ni adui wa Allah, tabarraa minhu, akaepukana naye, akakaa naye mbali, ikawa anamchukia badala ya kumpenda. Kwa hiyo hiki ni kiigizo, Waislamu wote wanatakiwa wamuige Nabii Ibrahim kwa kuwachukia makafiri hata kama mtu ni baba yake. Wadallat al-ayatu aidan ala anna mahabbata al-kafiri tatanafa ma'a al-imani billahi wal yawmil akhir. Aya hiyo imefahamisha pia kwamba kumpenda kafiri kunapingana pamoja na kumwamini Allah na siku ya mwisho. Aya hiyo inafahamisha kwamba kumpenda kafiri tatanafa ma'a al-imani billahi wal yawmil akhir, kunapingana na kumwamini Allah na siku ya mwisho. Ni vitu tofauti. Kumwamini Allah na siku ya mwisho kunapingana na kumpenda kafiri. Kwa hiyo mtu anayemwamini Allah na siku ya mwisho hampendi kafiri, imma maa aslihi au maa kamalihi, ima hupingana pamoja na asli yake kabisa, au maa kamali liman, au pamoja na ukamilifu wa imani. Aidha mtu anatoka kabisa katika Uislamu au inapungua imani yake, ndio au maa kamalihi, yatanafa imma maa aslihi bilkulliya au maa kamali liman. Yaqulu Alsheikh Alfawzan, lakin in kanat mahabbatuhum ma'aha ta'yidan limadhhabihim wa kufrihim fahadha khurujun anil islam. Lakin in kanat mahabbatuhum ma'aha ta'yidan limadhhabihim, kuna alifu hapo kwenu katika dali ta'yid, kuna alif ya nasb? Hakuna. Dhahiri kwamba kuna alifu hapo, yani khabar kana. Lakin in kanat mahabbatuhum ma'aha ta'yidan limadhhabihim wa kufrihim fahadha khurujun anil islam, lakini ikiwa mapenzi yao mahabbatuhum ma'aha, ikiwa ile kuwapenda makafiri kunatilia nguvu madhahabu yao na ukafiri wao, hiyo kuwapenda ni kuwapa nguvu katika madhahabu yao na ukafiri wao, fahadha khurujun anil islam, hii sasa ni kutoka kabisa katika Uislamu. Yani ikiwa Muislamu anampenda kafiri kwa ajili ya kumpa nguvu, kwa ajili ya kumpa nguvu madhahabu yake ya ukafiri na kwa ajili ya kumsapoti katika ukafiri wake, hapa Muislamu huyo anatoka kabisa katika Uislamu. Ama in kana mujarrada mahabba min ghairi munasaratin lahum fahadha yu'tabaru munqisan lilimani wa fisqa wa mudhifan au mudhaifan liliman. Ama ikiwa ni mujarradi wa mapenzi tu bila kumnusuku wa nusuru, hii inazingatiwa ni lenye kupunguza imani yake, wa fisqan, na ni masia, na ni lenye kudhoofisha imani yake hiyo. Ikiwa Muislamu anampenda kafiri hamnusuru, Hamnusuru, mujarradi wa mahaba, anashirikiana naye na nini, hii haizingatii kwamba anatoka katika Uislamu, lakini hili linampunguzia pia imani, na ni mtu anakuwa ni fasik na ni kudhoofisha imani yake kwa yale mahaba anayompenda huyo kafiri, bila kumnusuru, bila kumsaidia, anampenda tu, si kwamba anamsapoti katika ukafiri wake, anamtia nguvu katika madhahabu yake, lakini nafsi ya kumpenda yeye, asema hii inampunguzia imani yake na kudhoofisha imani yake. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qila inna hadhihi al-ayata nazalat fi Abi Ubaida, qila inna hadhihi al-ayata nazalat fi Abi Ubaida ibn al-Jarrah, Amir ibn al-Jarrah radiyallahu ta'ala anhu, lamma qatala abahu yawma Badr. Imesemwa aya hii imeshuka kwa Abi Ubaida Amir ibn al-Jarrah, aminu hadhihi al-umma radiyallahu ta'ala anhu, wakati alipomuua baba yake siku ile ya Badri, siku ya vita vya Badr. Lianna abahu kana ala al-kufr, baba yake alikuwa katika ukafiri. Wa kana yuridu an yaktula ibnahu Aba Ubaida, na huyu baba alikuwa akikusudia, alikuwa anataka kumuua mtoto wake huyu Abu Ubaida. Faqatalahu Abu Ubaida radhiyallahu anhu, Abu Ubaida akatangulia kumuua baba yake radhiyallahu anhu, liannahu aduwullah, kwa sababu baba yake ni adui wa Allah. Walam yamnahu annahu abuhu, wala alikumzuia kwamba ni baba yake, kwamba hamuui kwa sababu ni baba yake, pamoja na kwamba ni adui wa Allah, hilo halikumzuia. Lam yamnahu dhalika min qatlihi ghadaban lillahi subhanahu wa ta'ala, hilo halikumzuia kumuua kwa ajili ya ghadab, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ana ghadhab kwa ajili ya Allah, anamkasirikia baba yake kwa ajili ya Allah, kwa sababu ni adui wa Allah. Kwa hiyo Abu Ubaida akamuua baba yake. Ikashuka aya hiyo, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum, ila akhir hadhihi al-aya. Qawluhu ta'ala ulaika kataba fi qulubihimul iman. Qawluhu ta'ala ulaika ay alladhina yabta'iduna an mahabba wa mawaddati man hadda Allah wa rasulahu, hao ambao wanakaa mbali na kuwapenda wenye kumpinga Allah na mtume wake, hao kataba fi qulubihimul iman, Allah amethibitisha katika nyoyo zao imani, amethibitisha imani katika nyoyo zao. Warasakha Allahu fi qulubihimul iman, rasakha Allahu fi qulubihimul iman, amethibitisha Allah katika nyoyo zao imani. Ndio utawakuta kwamba hawawezi wakawapenda makafiri kwa sababu Allah ashathibitisha katika nyoyo zao imani. Qauluhu ta'ala wa ayyadahum biruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Akifasiri Sheikh Al-Fawzan, wa ayyadahum qal at-ta'yidu ma'nahu at-taqwiya, qawwahum biruhin minhu, aliwapa nguvu biruhin minhu, kwa nguvu kutokana na yeye. Ayyadahum maanahu at-taqwiya, qawwahum biruhin minhu. Waruhu laha iddatu itlaqat fi al-Quran. Ruh, kalimatu ruh lina maana nyingi katika Quran, lina majina mengi katika Qurani. Ruh, waruhu laha iddatu itlaqatin fi al-Quran, ruh ina majina mengi katika Qur'ani. Minha arruhu allati hiya an-nafsu allati biha alhaya. Jina la kwanza ruh, ambayo ni nafsi ambayo ina uhai, inaitwa ruh. Pia nafsi iliyo na uhai pia inaitwa ruh. Wa minha alwahyu, Kama ile kaulihi taala, wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Ruh pale ina maana ya nafsi, nafsi ile ambayo ina uhai. Wa minha, na ni katika majina yake alwahyu. Ruh pia katika majina yake alwahyu, kama fi qawlihi ta'ala wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, kama hivyo tumekufunulia wahi kutokana na amri yetu. Kwa hiyo hapa ruh ina maana ya wahi. Wa minha, katika majina yake ruh na maana yake Jibril alayhi salam, pia anaitwa ruh, annahu ruhul qudsi waruhul amin. Qala ta'ala qul nazzalahu ruhul qudsi min rabbika bilhaqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lilmuslimin. Kwa hiyo hapa ruhul qudsi, alqudus ina maana Jibril. Wa qala ta'ala nazala bihi ruhul amin, ameshuka nayo hiyo Qur'ani Jibril. Wa minha ma fi hadhihi alaya wa hiya alquwa, katika majina yake na maana yake ruh ni iliyo katika aya hii alquwa. Wa ayyadahum biruhin minhu, Allah akawapa nguvu kwa nguvu kutokana na yeye, hao ambao wamemwamini Allah na siku ya mwisho. Ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum biruhin minhu. Faayyadahum biruhin minhu ay biquwwatin minhu subhanahu wa ta'ala, akawapa nguvu kwa nguvu zake, nguvu kutokana na yeye subhanahu wa ta'ala. Quwwati imanin fi dunya wa fil akhirah, akawapa nguvu kwa nguvu za imani hapa ulimwenguni na pia nguvu za akhira. Wayudkhiluhum jannat, na atawaingiza katika mabustani. Jannat jamu janna, jannat jamu janna, waljannatu fi lugha albustan, janna katika lugha ni bustani. Summiya jannatan liannahu mujtanin bil ashjar, imeitwa janna bustan kwa sababu imefunikwa, ay mustatirun mustatarun wa mughatta bil ashjari almultaffa, ni kwamba imefunikwa na miti yenye kuizunguka, ndio ikaitwa janna. Janna imeitwa janna liannahu mujtan bil ashjar ay mustatarun wa mughatta bil ashjari almultaffa, imefunikwa na miti yenye kuizunguka. Lianna aljannata dhilal wa ashjar wa anhar wa qusur, hiyo pepo na bustani hiyo ya peponi ni dhilal, ni vivuli na miti na mito na majumba. Wa a'laha wa saqafuha arshu rrahmani subhanahu wa ta'ala, juu yake na sakafu yake janna ni arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Arshi ya Allah iko juu ya pepo. Wazi. Qawluhu ta'ala wayudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Wa bilfaida maulama kibaru ulama wanakataza Waislamu kuwaita watoto wao binti zao Janna au Firdaus. Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah wanakataza majina haya Janna, mtu kumuita binti yake Janna, kumuita binti yake Firdaus. Maarufu anna al-Firdaus a'la al-jinan, ndio pepo ya juu kabisa. Sasa kumuita mtu Janna na kumuita mtu Firdaus tayari ni tazkia huyo, umeshamtia peponi, jina lake lenyewe ni pepo. Kwa hiyo kibaru ulama wanakataa majina haya. Majina yako mengi, sahabiyat, Sumaya, Fatima, Maimuna, Wake zake Mtume Aisha. Wewe ndamuita mtoto Firdaus, maana yake nini? Tumefahamu. Qauluhu ta'ala wayudkhiluhum jannat tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, ay baqina fiha, hali ya kubakia humo katika pepo. La yatahawaluna anha, hawaguri kuiwacha pepo hiyo. Qala ta'ala la yabghuna anha hiwala, hawataki kuigura watakaoingia peponi. La yabghuna anha hiwala, hawataki kuigura pepo hiyo. Starehe zote utagura wende wapi? La yakhafuna min maut, hawaogopi kufa. Wala yakhafuna min ahadin yukhrijuhum wa yatruduhum, wala hawamwogopi yoyote ambaye atawatoa na kuwafukuza. Mithla ma fi dunya, mfano walioko ulimwenguni. Kad yakunu linsanu fi dunya fi qusur, huwa akawa mtu katika ulimwengu katika majumba yake, lakin la yaslamu min almaut, huyo hasalimiki na kufa. La yaslamu min almaut fayakhruju minha, akatoka na kuyaacha majumba hayo. Wala yaslamu min alada, wala hasalimiki na maadui. Yatasallatuna alayhi wa yukhrijunahu, maadui watakaomsaliti na kumtoa. Alinsanu fi dunya daiman khaif, mtu ulimwenguni daiman anakuwa katika hofu. Mtu akiwa ulimwenguni daiman anakuwa katika hofu. Akiwa maskini ana hofu, akiwa tajiri pia ana hofu. Ana jumba kubwa na magari pia, lakini ana hofu, anaweza akavamiwa na wakati wote mauti inaweza akamfikia. Lakini watakaoingia peponi hawaogopi mauti, hawaogopi mtu yoyote atakayewatoa humo, watasalimika. Ni pepo ya starehe za milele, hakuna atakayewatoa humo peponi, wala hakuna kufa wala hakuna kuumwa, kwamba leo mtu asikia homa ndani ya pepo, asikia mafua peponi. Hakuna kitu kama hicho, hakuna maradhi huko, hakuna chochote, ni starehe za milele. Kwa hiyo hawaogopi kufa, hawaogopi mauti, hakuna vitu hivyo peponi, hakuna kuumwa. Hakuna leo kwamba kichwa nasikia chauma, hebu nitafutieni Panadol, hakuna. Ni starehe tu milele, wala hakuna kulala. Jinsi starehe zitakavyokuwa nyingi peponi, hakuna kulala, ni starehe tu. Hii kulala si kwa sababu umechoka na shughuli za mchana, usiku walala. Ule hakuna kuchoka. Sasa utalala ufanye nini? Ha? Kama alivyosema Mtume sallam, wal hadithu hasanahu au sahahu Sheikh Al-Albani rahimahullah, an-nawmu akhul maut wala yanamu ahlul janna. Mtume anasema an-nawmu akhul maut, kulala ni ndugu yake maut, wala yanamu ahlul janna, wala hawatalala watu wa peponi, hawalali, ni starehe tu. Qauluhu ta'ala radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah. Lamma aghdhabu aqribaahum min alkuffar waaduhum manahahum Allahu ridha minhu subhanahu wa ta'ala jazaan lahum, wakati walipowakasirikia jamaa zao ambao ni makafiri, waaduhum, wakawafanyia uadui, manahahumullahu ridha minhu subhanahu wa ta'ala, Allah aliwapa radhi zake jazaan lahum, kwa ajili ya kuwalipa yale walioyafanya ya kuwafanyia uadui makafiri, hata kama ni jamaa zao. Kwa hii ndiyo jaza yao. Fahum uwidhu biighdabihim liaqaribihim lkuffar, uwidhu biridha Allahi subhanahu wa ta'ala, wao wamepewa badali kwa ile kuwakasirikia jamaa zao makafiri. Uwidhu biridha Allahi subhanahu wa ta'ala, wamepewa badali ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Radhiyallahu anhum wa radhu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah kwa malipo hayo ya peponi. Wao pia wamemridhia Allah kwa hayo malipo aliyowalipa ambayo ni hizo starehe za milele.
Qauluhu ta'ala ulaika hizbullah ay jamaatullah, hao ndiyo kikundi cha Allah. Ulaika hizbullah, hao ndiyo kikundi cha Allah. Wa amma al-kuffar fahum hizbu shaitan, ama makafiri wao ni kikundi cha shaitan. Kama qala Allahu ta'ala anhum ulaika hizbu shaitan, hao ni kikundi cha shaitan. Ay jamaatu shaitan wa ansaru shaitan, hao ni kikundi cha shaitan na ni ansari wa shaitan. Amma haulai fahum ansaru rabbi, ama wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho hawa ni ansari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, fahadhihi almas'ala tataallaqu biadawati al-kuffar wa adami muwalatihim. Masala haya yanahusiana na kuwafanyia uadui makafiri na kutowapenda na kutowanusuru. Wa adami muwalatihim, na kutowapenda. Wa hiya la taqtadhi annana nuqati'u al-kuffara fi al-umuri wal manafi'i ad-dunyawiyya. Asema hii haisababishi au haihukumi kwamba sisi tuwakate makafiri katika mambo na manufaa ya kidunia, katika mambo ya kidunia na manufaa ya kidunia, sisi kwamba pia tunaambiwa tuwakatie tusishirikiane nao. La, sio hivyo. Fahadhihi almas'ala tataallaqu biadawati alkuffar wa adami muwalatihim. Masala haya yanahusiana na kuwafanyia uadui makafiri na kutowapenda. Wa hiya la taqtadhi annana nuqati'u alkuffara fi alumuri walmanafi' ad-dunyawiyya. Masala haya hayahukumi kwamba sisi tuwakate makafiri katika mambo ya kilimwengu na manufaa ya kilimwengu, sio hivyo. Bali yustathna min dhalika umur, bali hutolewa katika hilo mambo mengi. Mambo mengi yanatolewa katika hilo. Al-awwal, jambo la kwanza, annahu ma'a bughdhina lahum wa adawatina lahum yajibu an nad'uwahum ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba pamoja na sisi kuwachukia na kuwafanyia uadui au makafiri, lakini ni lazima tuwalinganie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tuwape da'wa waje kwa Allah subhanahu wa ta'ala wasilimu. Yajibu an nad'uwahum ila Allah, ni lazima tuwalinganie kwa Allah, wala natrukahum, na tusiwaache. Wanakula tukasema haulai a'daullah wa a'dauna, hawa ni maadui wa Allah na ni maadui zetu. Sio hivyo. Yajibu alaina an nad'uwahum ila Allah la'alla Allah an yahdiyahum, ni wajibu juu yetu kuwalingania kwa Allah, huenda Allah akawaongoza akawapa hidaya wakawa ni ndugu zetu. Wangapi walikuwa makafiri wakasilimu wakawa ni Waislamu? Masahaba wengi walikuwa makafiri ha? Walikuwa katika wakati wa kijahilia wakasilimu ha? Na wakawa afdalul khalqi ba'da al-anbiya'i war-rusul, masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa hiyo wajibu wetu ni kuwalingania hao makafiri, la'alla Allah subhanahu wa ta'ala akawaongoza. Fa in lam yastajibu, wasipokubali baada ya kuwapa dawa wakafanya inadi wakakataa, fa inna nuqatiluhum ma'al qudra, hapo tunapigana nao pamoja na uwezo. Lakini ikiwa tuna uwezo tunawalazimisha waingie katika Uislamu kwa kuwapiga vita, ikiwa tuna uwezo, ma'al qudra, pamoja na uwezo. Fa imma an yadkhulu fil islam, ima waingie katika Uislamu, wa imma an yabdhulu aljizya, na ima watoe jizya, in kanu min alyahudi wan nasara au almajus wa hum saghirun, ikiwa ni katika Mayahudi na Manasara au Majus, watoe jizya, wa hum saghirun, na hali wao ni madhalili. Ikiwa nchi ni za Kiislamu, wanaishi Mayahudi na Manasara katika nchi za Kiislamu na wamekataa kusilimu, Hapa wataishi katika nchi hizo za Kiislamu kwa kutoa jizya, wanatoa kodi, wanawekewa kodi maalumu kila mwaka kwa ajili ya kuishi katika nchi za Kiislamu. Kwa hiyo watatoa kodi, wa hum saghirun, na hali wao ni madhalili. Wayakhdhauna lihukmi lislam, na watanyenyekea hukumu za Uislamu. Ikiwa wataishi katika nchi za Kiislamu, wao watalipa kodi kwa sababu ya kuishi, halafu watanyenyekea hukumu za Kiislamu, watazifuata. Wayutrakuna ala ma hum alayhi, watawachwa juu ya huo ukafiri walionao. Wakikubali kutoa kodi na kunyenyekea hukumu za Kiislamu, watawachwa juu ya huo ukafiri walionao. Lakin bisharti daf'i aljizya wa khudu'ihim lihukmi alislam, lakini uko kuachwa ni kwa sharti ya kutoa jizya na kunyenyekea kwao hukumu ya Kiislamu. Tumefahamu. Amma in kanu ghaira kitabiyin, ama ikiwa si kitabiyin, si Mayahudi wala si Manasara, wa ghaira majus, na si majus wale wanaoabudu jua, fa fi akhdhi aljizyati minhum khilafun baina alulama, katika kuchukua jizya kwao kuna khilafu baina ya maulama. Wengine wasema ichukuliwe jizya, wengine wasema isichukuliwe jizya, ikiwa si Mayahudi wala si Manasara wala si Majus. Lakini ikiwa ni Mayahudi na Manasara na Majus na wanataka kuishi katika nchi za Kiislamu wakakataa kusilimu, hapo lazima watoe jizya, halafu wafuate hukumu za Uislamu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Athani, la pili, la mania min muhadanati lkuffar inda alhaja, hakuna kizuizi kusulu, yani kufanya sulhi na makafiri wakati wa kuhitaji hiyo sulhi. Muhadana, musalaha, kufanyiana sulhi baina ya Waislamu na makafiri inda alhaja, ikiwa kuna haja ya hivyo. Ai idha ihtaja almuslimuna limuhadanatihim, Waislamu wakihitajia kufanyiana nao sulhi. Likauni almuslimina la yaqdiruna ala qitalihim, kwa kuwa Waislamu hawawezi kupigana nao. Wayukhsha ala almuslimina min sharrihim, inaogopewa kwa Waislamu shari zao. La ba'sa bilmuhadana, hapo hapana vibaya kufanyiana nao sulhi, ila an yaqwa almuslimuna ala qitalihim, mpaka Waislamu wapate nguvu za kupigana nao. Au idha talabu humul muhadana, au wao wenyewe wakitaka sulhi, wao wenyewe makafiri wakitaka sulhi baina yao na baina ya Waislamu, wakubali Waislamu kufanyiana nao sulhi, kama waliosema Allah, wa in janahu lisalmi fajnah laha, aimalu lisalmi, wakipenda sulhi basi ifanyeni sulhi nao hao. Fayuhadanun, watafanyiwa hiyo sulhi. Lakin laysa hudnatan daima, lakini sio sulhi ya milele. Innama hudnatun muaqqata muajjala ila ajal, isipokuwa ni sulhi yenye kuwekewa wakati na yenye kuwekewa muda maalumu, hasba rai imami almuslimin, wakiulingana na rai na maoni ya kiongozi wa Waislamu, lima fihi min almaslaha, kwa sababu ya maslaha iliyopo ndani yake. Isiwe ni sulhi ya milele, iwe ni sulhi ya muda ha? Ile muhadana iwe ni ya muda, si milele. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Hakuna mane kufanyiana nao musalaha hao makafiri inda alhaja. Athalith, la mania min mukafaatihim ala alihsan idha ahsanu lilmuslimin, hakuna kizuizi cha kuwalipa ihsan ikiwa wamewafanyia ihsani Waislamu. Makafiri ikiwa wamewafanyia ihsani Waislamu, hakuna mane ya kuwalipa ihsan. Hal jazau lihsan illa lihsan. Kwa hiyo makafiri wakiwafanyia wema, wakiwafanyia ihsani Waislamu, na Waislamu nao yajuzu kuwafanyia ihsani, kuwalipiza ule wema wao. La mania an yukafiu ala ihsanihim, hakuna mani, hakuna kizuizi Cha kuwalipa kwa ihsani yao waliowafanyia Waislamu. Qala Allahu ta'ala, la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah anasema, Allah hakukatazeni kwa wale ambao lam yuqatilukum fi din, hawajakupigeni katika dini, walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawajakutoeni katika miji yenu, nchi zenu. Sio vibaya, wala Allah hakukatazeni nyinyi antabarruhum, kuwafanyia wema makafiri, watuksitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anawapenda wenye kufanya uadilifu. Kwa Waislamu wanatakiwa wawafanyie uadilifu makafiri. Waislamu wanatakiwa wawafanyie uadilifu makafiri muda wa kama makafiri wale hawatoi katika nchi zao, hawapigi vita. Waislamu wakiishi katika nchi za kafiri wanaishi kwa usalama. Wanaishi kwa usalama, hawatolewi katika nchi za makafiri. Sasa wale sio vibaya kuwafanyia uadilifu, wala hawakatazwi, bali wanatakiwa wawafanyie uadilifu makafiri wale, na kama wanaweza wawape sadaka. Naam, na thawabu anapata. Sadaka anapewa mpaka kafiri, zaka hapewi kafiri, lakini sadaka unampa kafiri na thawabu unapata vile vile kama unavyompa Muislamu. Hii aya si makhawariji hawaioni katika Suratul Mumtahina, labda makhawariji hawaioni aya hii. Makhawariji manake itikadi zao, ukimwona kafiri mpige, ukimwona kafiri muue. Hakuna aya inayosema hivyo. Hakuna aya. Aya inasema dhidi ya itikadi zao makhawariji. Aya hii inasema dhidi ya itikadi zao potofu. La yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah hakukatazeni nyinyi Waislamu kwa wale ambao hakupieni katika dini wala hakutoeni katika miji yenu. Hakatazi Allah kuwafanyia wema au makafiri na kuwafanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anapenda wale wenye kufanya uadilifu. Sasa kuna aya gani inayosema ukimkuta mwenye dereva wa tuktuk kafiri umpokonye pesa zake ni ghanima? Kuna aya gani au hadithi gani inayosema hivyo? Ujinga wao tu makhawariji. Ni ujinga wa makhawariji. Qur'ani iko wazi, hadithi ziko wazi. Na sasa watasilimu vipi ikiwa watawadhulumu? Ikiwa watawadhulumu watasilimu vipi? Wataingia vipi katika Uislamu kama Waislamu ni madhalim kama vile makhawarij, kuua watu ovyo, kupiga watu? Hakuna Uislamu wa vile. Kwa wale wanachafua Uislamu, makhawarij wanachafua tabia za Kiislamu kabisa, si tabia za Kiislamu walizonazo. Rabi'an, alwalidu alkafiru yajibu ala waladihi almuslim an yabarrahu, mzazi kafiri ni lazima kwa mtoto wake Muislamu kumfanyia wema. Ni lazima kwa mtoto wake Muislamu amfanyie wema mzazi kafiri, ni lazima. Lakinahu la yuti'uhu fil kufri, lakini hamtii katika ukafiri wake tu, hamtii katika ukafiri, lakini kumfanyia wema ni lazima amfanyie wema kama anavyomfanyia wema mzazi wake Muislamu, lakini asimtii kama anavyomtii mzazi wake Muislamu, asimpende kama anavyompenda mzazi wake Muislamu. Lakini maadam ni mzazi wake, anawajibika kumfanyia wema. Kama hana chakula ampe chakula, kama hana nguo ampe nguo, kama hana nyumba ya kuishi amtafutie nyumba mzazi wake kafiri. Liqaulihi ta'ala, wawasaina linsana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain anishkur li waliwalidayka ilayya almasir. Tumemuhusia mtu kuwafanyia wema wazazi wake, kwa sababu mama yake amembeba katika tumbo lake, wahnan ala wahn, udhaifu juu ya udhaifu, tabu juu ya tabu. Wafisaluhu fi amain, Na kumwachisha kwake katika miaka miwili. Amemnyonyesha kiasi cha miaka miwili, kumwachisha kwake ni baada ya miaka miwili. Tumemuhusia aseme anishkurli waliwalidaika, nishukuru mimi na wazazi wako, ilayya almasir, kwangu mimi ni marejeo. Kwa tumemuhusia mtu awafanyie wema wazazi wake. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, wazazi wakikulazimisha kwamba unishirikishe mimi jambo ambalo wewe huna ujuzi nalo, hapo fala tuti'huma, usiwatii. Wazazi makafiri wakimlazimisha mtoto wao Muislamu aingie katika ushirikina kama wao, hapo fala tuti'huma, usiwatii. Pamoja na hivyo, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, kaa nao katika dunia vizuri. Pamoja na kwamba wamekulazimisha uingie katika ukafiri, wewe unatakiwa uwakatalie, lakini pamoja na hivyo wewe unatakiwa ukae nao vizuri, vile vile uwafanyie wema, vile vile uwafanyie wema na uwape dawa wao waingie katika Uislamu, sio wakuingize katika ukafiri. Wao wape dawa waingie katika Uislamu na uwafanyie wema. Hasa usipowafanyia wema, vipi utawafanyia dawa ya kuingia katika Uislamu? Kwa hiyo wafanyie wema, wape dawa waingie katika Uislamu. Wattabi' sabila man anaba ilayya, fuata njia za wale wenye kurejea kwangu. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, alwalidu lahu haqqun wa in kana kafira, mzazi ana haki kwa mtoto wake hata kama ni kafiri. Alwalidu lahu haqqun wa in kana kafira, mzazi ana haki hata kama ni kafiri. Lakin la tuhibbuhu almahabbata alqalbiyya, lakini usimpende yale mapenzi ya moyoni. Huyo mtoto Muislamu asimpende huyo mzazi wake kafiri yale mapenzi ya moyoni. Bal tukafiuhu ala tarbiyatihi laka, bali unamlipa kwa sababu ya ile kukulea tangu mchanga amekulea mpaka umefika mkubwa, umejua haki, umeingia katika Uislamu, yeye kabaki katika ukafiri. Pale unatakiwa umlipe, ile ni ihsani kubwa aliyekufanyia mpaka umekuwa bale, umekuwa na shughuli zako, umejua haki. Kwa hiyo kakufanyia ihsani na wewe unatakiwa umlipe. Wa annahu walidun wa lahu haqqun tukafiuhu ala dhalik, yeye ni mzazi na wewe ni mtoto, ana haki umlipe kwa ile ihsani yake aliyokufanyia. Kwa hiyo mzazi ana haki, wa in kana kafira, hata kama ni kafiri. Sasa linalokatazwa ni kumpenda, mapenzi ya moyoni, haya ndio yanakatazwa, lakini kumsaidia, kumfanyia wema, yote haya ni matluba, yanatakiwa mtoto amfanyie mzazi wake, bali ni wajibu mtoto amfanyie wema mzazi wake. Khamisan, jambo la tano, tabadulu tijarati ma'ahum washirai minhum, kubadilishana biashara pamoja na makafiri na kununua kwao, shiraa alhajati minhum, kununua mahitaji kwao, wastiraji albadhai'i, na kuleta bidhaa kutoka kwa makafiri, wal aslihati minhum, kuleta silaha kutoka kwao, bithaman, kwa thamani, la ba'sa bidhalik, haya yote hakuna vibaya kufanyana nao biashara, kushirikiana nao katika mambo ya biashara, kununua kwao, kuwauzia, kununua mahitaji, kuleta bidhaa kutoka katika nchi za kikafiri, silaha kwa thamani, la ba'sa bidhalik. Waqad kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yataamalu ma'a al-kuffar, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamiliana na makafiri. Wakadhalika amala sallallahu alayhi wasallam ahla Khaybara wa hum yahud, Mtume vile vile alifanyana muamala na watu wa Khaybar na wao ni Mayahudi, ala an yazra'u al-ardha, kwamba walime ardhi, bijuz'in mimma yakhruju minha, kwa sehemu ya yale mazao yatakayotoka katika ardhi hiyo. Alifanyana nao muamala, wao walikuwa ni wakulima, wakaajiriwa, Thamani yao na ujira wao mazao yatakayotoka katika ardhi hiyo. Huu ni muamala Mtume alifanyana nao Mayahudi wa Khaybar. Laisa hadha min almuwalat walmahabba, hii si katika kuwapenda, kufanyana nao muamala na kufanyana nao biashara, kuuziana nao na kununua kwao, hii si katika kuwapenda kulikokatazwa. Wa innama huwa tabadulu masalih, hii ni kubadilishana maslahi, kubadilishana maslahi. Yajibu an na'rifa hadhihi al-umur, ni lazima tujue mambo haya. Wa annaha la tadkhulu fil muwalat, mambo haya hayaingii katika kupenda, hayaingii katika kuwapenda. Walaysa manhiyan anha, mambo haya si katika yenye kukatazwa. Mfahamu, mambo haya hayakatazwi kabisa, lakini makhawarij pia haya hawayajui. Makhawarij, msinunue bidhaa za Mayahudi, msinunue biashara zao, msinunue soda, msinunue nini, kwa sababu zimetengenezwa na Mayahudi. Kama mwasema kwamba tusinunue soda zina madhara kwa afya, hapo sawa, hata zikitengenezwa na Muislamu, kama zina madhara kwa afya zetu sawa, lakini msinunue kwa sababu zinatokana na Mayahudi, sababu zinatokana na makafiri. Ndege zimetengenezwa na nani? Ndege zimetengenezwa na Waislamu, mbona twapanda tukaendea haji na wapi? Sasa si hivyo, makhawarij hawana akili. Hawana akili makhawarij. Kadhalika listidanatu minhum, vile vile kuchukua deni kwao yafaa kuchukua deni kwao. Annabiyu sallallahu alaihi wasallam istadana min alyahudi ta'aman, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua deni kwa Myahudi chakula, akachukua deni. Warahana dir'ahu indahu, akaweka rahani kanzu yake ya chuma ya kivita kwa huyo Myahudi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamata sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyin bita'amin ishtarahu li ahlihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufa na ile kanzu yake ya kivita imewekwa rahani kwa Myahudi kwa sababu alichukua chakula, ishtarahu li ahlihi, alikinunua kwa ahli zake. La mani'a min hadha. Hii ndiyo dalili, hizi ndio dalili za kufanyiana nao muamala hawa makafiri. Dalili ziko wazi. La mani'a min hadha, hakuna kizuizi cha haya. Lianna hadhihi umurun dunyawiya wa masalih, haya ni mambo ya kilimwengu na ni masalih. Wala tadullu ala almawadda, ala almahabbati walmawaddati fil qulub, hii haifahamishi mapenzi katika nyoyo. Ukinunua sukari kwa duka la kafiri ni kwamba wampenda yule kafiri? Sio hivyo, humpendi, ni biashara tu. Fala budda an nufarriqa baina hadha wa hadha, lazima tufarikishe baina ya hili na hili, baina ya kupenda na haya mambo ya kimasalihi ya kilimwengu. Lakini tu katika alwala walbara, kama kuna maduka mawili, duka la Muislamu, duka la kafiri, alwala ni kununua katika duka la yule Muislamu multazim, Muislamu multazim, lakini si Muislamu tu wa jina. Lianna ba'dha an-nas idha sami'a nusus al-adawati lilkuffar wa adami mahabbatihim qad yafhamu annahu la yutaamalu ma'ahum, sababu baadhi ya watu wakisikia nususi za uadui, kuwafanyia uadui makafiri na kutowapenda makafiri, huwa huenda akafahamu kwamba hapafanyiwi muamala pamoja nao, wala yuttasalu bihim nihaiyan, wala hakuna kushikana nao na kuwasiliana nao kabisa. Wa an takuna muqata'atan nihaiya, au wa an takuna muqata'atun nihaiya, na kuwa ni muqata'a kabisa, nihaiyan, hakuna hata kuzungumza nao. Sio hivyo, sio hivyo La, sema sio hivyo. Hadha muhaddadun biahkam wa bihudud wa bishurutin ma'rufa inda ahli alilmi ma'khudhatun min kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Mambo haya yamewekewa tahdid, yamewekewa mpaka kwa hukmu na kwa hudud na kwa masharti yenye kujulikana kwa ahlul ilmi. Masharti hayo yamechukuliwa kutokana na kitabu cha Allah Na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sadisan, abaha Allahu tazawuja min nisai ahli alkitab, Allah amehalalisha kuwaoa wanawake wa ahlul kitab. Allah amehalalisha kuwaoa wanawake wa ahlul kitab, Mayahudi na hawa Wakristo. Waislamu yajuzu kuwaoa, kumuoa msichana wa Kiyahudi, Muislamu yajuzu kumuoa msichana wa Kikristo, lakini bisharti an yakunna afifatin fi a'radihinna, kwa sharti ya kuwa wanawake hao ni wenye kujichunga katika heshima zao, ni wenye kujichunga na haramu. Kwa sharti ya kwamba wanawake hao wawe wanajichunga na haramu katika heshima zao. Kwa hiyo ni halali Muislamu kumwoa binti wa kikafiri, lakini kwa sharti iwe ni ahlul kitab, idha ni Myahudi au ni Mkristo. Hao ndio ahlul kitab, si majusi na wengineo ambao hawana dini. Ni kwa sharti awe aidha ni Myahudi au ni Mkristo, yajuzu kumwoa. Ama wao waume wao ni haramu kuwaoa wanawake wa Kiislamu, wala si ndoa. Kafiri haijuzu kumwoa mwanamke wa Kiislamu, haijuzu wala haitwi ni ndoa. Lakini Muislamu yajuzu kumwoa binti wa Kikristo, binti wa Kiyahudi. Hii ni kuonesha iz na sharafu lislamu, utukufu wa Uislamu kuliko dini nyingine. Hii ni kuonesha nini? Sharafu lislamu, utukufu wa Uislamu kuliko dini nyingine. Ndiyo Allah akahalalisha Muislamu kumwoa binti wa ahli alkitab. Aya Allah subhanahu wa ta'ala ya suratul Maida, alyawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum. Hadhihi al-aya, aya hii ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anayohalalisha Waislamu kuwaoa hawa ahlul kitab. Lakini maulama wanasema hii mtu iwe ni dharura, labda yuko katika nchi ambazo ni za kafiri na hakuna mwanamke wa Kiislamu, kila alivyotafuta akashindwa, hapo kwa dharura aoe huyo msichana wa Kikristo akae naye, na huku ampa dawa aingie katika Uislamu. Lakini mtu asiwache banati wa Kiislamu wapo, akenda kanisani kwenda kutafuta msichana wa Kikristo wakati wasichana wa Kiislamu wamejaa, asifanye hivyo, nifahamu. Lakini kwa dharura, yuko katika mahali hakuna wanawake wa Kiislamu, pana wanawake wa Kikristo, hapo sasa ni halali kwake kuchukua huyo mke wa Kikristo akamwoa, na huko anampa dawa asilimu. Wa abaha Allahu lana akla dhabaihihim, pia Allah ametuhalalishia kula wanyama wao, kula vichinjwa vyao. Allah pia ametuhalalishia Allah pia ametuhalalishia kula vichinjwa vyao, wanyama wao waliowachinja, Allah ametuhalalishia kula. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, maksud bitaami huna dhabaihuhum, wallahu alam, ni wale wanyama wao wanaowachinja, sisi ni halali kula. Wazi eh? Tayib. Sabian, la ba'sa biijabati da'watihim wa akli ta'amihim almubah kama fa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sio vibaya kujibu mwito wao na kula chakula chao kilichohalalishwa kama alivyofanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio vibaya. Wana harusi, wamekualika harusi na kuna chakula, wanafanya chakula, sio vibaya kwenda na kula, lakini uhakikishe kwamba vyombo vyao ni safi, vyakula vyao havina mafuta ya nguruwe, hakuna uharamu wowote pale. Yajuzu kula, yajuzu kula, yajuzu kuitika ule mwaliko wao. Thaminan, alihsanu ila aljirani min alkuffar, kumfanyia wema jirani katika makafiri. Lianna lahum haqqa aljiwar, kwa sababu wana haki ya ujirani. Kama mtu jirani yake ni kafiri, amfanyie wema, amfanyie wema. Kuna chakula ampelekee, amepata kitu ampelekee.
Kama vile jirani wa Kiislamu, huyu ana haki ya ujirani. Muislamu ana haki mbili, haki ya ujirani na haki ya undugu wa Uislamu. Lakini huyu kafiri bado ana haki ya ujirani, yajuzu pia kumfanyia wema na una thawabu. Tasian, la yajuzu dhulmuhum, haifai kuwadhulumu. La yajuzu dhulmuhum, haifai kuwadhulumu hawa makafiri. Qala taala, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, kusikupelekeni kule kuchukiana na watu kutowafanyia uadilifu. I'dilu, fanyeni uadilifu, huwa aqrabu littaqwa, hilo liko karibu zaidi na taqwa. Kwa ile kuwachukia kwamba hamwapendi, hii kusikupelekeeni kwamba hamwafanyii uadilifu, mnawadhulumu. Msifanye hivyo. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin alla ala alla ta'dilu i'dilu, fanyeni uadilifu hata kwa makafiri, huwa aqrabu littaqwa, hili liko karibu zaidi na taqwa. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Waislamu wawafanyie uadilifu makafiri. Kwa hiyo haijuzu kuwadhulumu makafiri, haijuzu, haifai. Na haijuzu maana yake nini? Ni haramu. Dhulma ni dhulma, sawa umdhulumu Muislamu au amdhulumu kafiri, dhulma ni haramu na ni madhambi makubwa. Huu ndio Uislamu sahihi. Huu ndio Uislamu sahihi, sio Uislamu wa makhawarij unaojuzisha kuwadhulumu makafiri na kwamba mali zao ni ghanima. Ukimwona tuktuk mwenye tuktuk mpokonye pesa zake ni ghanima. Hakuna Uislamu ule, ule ni ukhawarij. Uislamu ni huu wa kuwafanyia uadilifu makafiri ili wasilimu, kuwafanyia uadilifu, kuwafanyia tabia nzuri ili waingie katika Uislamu. Wallahu a'lam.